La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi, wapendwa wana taifa la Mungu. Bila shaka hamjambo kabisa, na niwakaribishe tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo kupitia kwalo tunamjua Mungu zaidi, kama tunavyosoma kwenye maandiko matakatifu. Kitabu cha Ayubu sura ya 22 aya 21 inasema kwamba mjue sana Mungu nawe utapata amani. Na imani kupitia neno hili tutapata amani. Tafakari hii ambayo ni mfululizo wa tafakari zetu za kila Jumapili inalenga masomo ya Jumapili ya tano ya Kwaresma. Tunaendelea na kipindi cha Kwaresma, na ninayo imani kubwa kwamba unaendelea kufanya toba, unaendelea kusali sana, unaendelea kufunga na unaendelea kutoa sadaka hasa kwa wahitaji na matendo mema katika ujumla wake. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 37 aya ya 12 mpaka ya 14. Sasa ni tafakari yangu italenga somo la kwanza, somo la Injili na wimbo wa katikati kutoka Zaburi ya 130 na mambo mengine ambayo tutaongeza kadiri Mwenyezi Mungu anavyotuongoza, Roho Mtakatifu anavyotushukia. Tutasoma vifungu mbalimbali pengine vya Biblia. Lakini kwa vile hili somo la kwanza la Ezekieli sura ya 37 mstari wa 12 mpaka wa 14, unaona limeanzia mstari wa 12 mpaka 14, nilikuwa napenda tuanze Zaburi hii ya 37 kutoka mstari wa kwanza kusudi uweze ukapata kabisa vizuri katekesi ya Biblia, katekesi ya somo hili na mafundisho mazuri juu ya ufunuo au juu ya maono au juu ya njozi aliyoiona huyu nabii Ezekieli. Sasa naomba nianzie mstari wa kwanza halafu nisikilize jinsi mambo yanavyoenda vizuri sana. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje kwa roho yake, akaniweka katikati ya bonde lenye kujaa mifupa. Kumbe hapa mstari huu wa kwanza Mungu anamtokea katika njozi huyu nabii Ezekieli, anampeleka kwenye bonde lenye mifupa. Akanitembeza kati ya mifupa ile pande zote, nayo mifupa ilikuwa mingi sana katika bonde lile, nayo ilikuwa mikavu kabisa. Bwana akaniuliza, mwana wa mtu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena? Nami nikasema, E Bwana Mungu, wewe wajua. Bwana akaniambia, tabiri juu ya mifupa hiyo, uiambie, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hiyo maneno haya, sikieni, mimi nitatia roho ndani yenu, nanyi mtaishi. Nitatia mishipa juu yenu, nitaleta nyama juu yenu, nitawafunika ngozi na kutia roho ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi mtatambua kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatabiri nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitabiri, kulikuwapo mshindo, kulikuwapo msukosuko kama wa ngurumo, nayo mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenzake. Nikatazama, ilikuja mishipa juu yao, nyama ikaletwa juu yao, ngozi ikafunika, lakini roho haikuwamo bado ndani. Bwana akaniambia, tabiri kuelekea roho, tabiri ewe mwana wa mtu, ukaiambie roho, Bwana Mungu asema hivi, njoo toka pepo nne, e roho, uwapulizie wafu hawa wote wapate kuishi. Nikatabiri kama Bwana alivyoniamuru, na hapo roho yangu iliwaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa ajabu. Hapo Bwana akaniambia, mwana wa mtu, mifupa hiyo ni taifa lote la Waisraeli. Tazama, hao wanasema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, nasi tumeangamia kabisa. Wapendwa taifa la Mungu, nimesoma Ezekieli 37.
Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Nilitaka nikupe picha kwa sababu ni mwendelezo wa somo la leo ambalo nitalisoma kuanzia sasa mstari wa 12 mpaka 14. Kwa Ezekieli akapelekwa kwenye bonde katika maono, bonde lililojaa mifupa mingi sana. Tumesikia katika somo, basi Mungu anasema kwamba aiambie hiyo mifupa itapata nyama, itapata mpaka roho, ikapata mpaka ngozi, ikafufuka. Na baadaye akaomba roho kutoka pepo nne, na hapo sasa roho ikaingia, watu wakawa sasa hiyo mifupa iliyokuwa mikavu wakawa ni watu tena, na likawa jeshi kubwa la watu. Maana yake nini ndugu yangu? Maana ya somo hili ni hili kwamba katika sura hii, hasa sura hii ya 37, ilikuwa ni ahadi ya uzima iliyowekwa kwa watu wa Israeli. Hawa watu wa Israeli mwaka 587 kabla ya kuzaliwa Kristo walipelekwa utumwani Babeli. Na hapo hata huyu nabii Ezekieli alienda nao utumwani. Sasa walipokuwa utumwani wakapoteza matumaini kabisa. Mungu ni kama hayupo, wakawa ni kama wamekufa. Na mnajua mtu unapokuwa umepoteza matumaini katika maisha, wakawa hawaoni, ni giza wanaloliona, hawaoni mbele, hawaoni nyuma, kulia wala kushoto. Mambo yote ni kama wamesinyaa. Kwa hiyo Mungu anawalinganisha watu hao kama bonde, bonde ambalo lilikuwa na mifupa ambayo ni mikavu, haina nyama, maana yake haina uhai kabisa. Sasa Mungu anamtuma sasa kupitia maono, anamtuma nabii Ezekieli ambaye naye alikuwa utumwani, awape matumaini, awape habari za matumaini. Sasa habari za matumaini ndizo zinakuja sasa. Ezekieli anawatabiria, na ndio sasa somo la leo linaanza kuanzia Ezekieli 37 mstari wa 12 mpaka 14. Sasa tusikilize huo mstari wa 12 mpaka 14. Bwana Mungu asema hivi: tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Kwa hiyo unaona haya ni maneno ya matumaini. Mungu anamtuma nabii Ezekieli akawatabirie, awape matumaini kwamba nitafunua makaburi yenu. Maana yake hali waliokuwa nayo ni sawa na mtu aliyekuwa kaburini, ni giza. Mtu akiwa kaburini ni mfu kabisa, wamekufa. Sasa anasema hali hiyo atawatoa katika hali hiyo ya kuwa kama katika kaburi na kuwapandisha kutoka makaburi hayo, kwa sababu wao ni watu wake, na atawaingiza katika nchi ya Israeli. Kwa maana yake atawatoa utumwani. Na mstari ule wa mwisho wa 14 unaeleza vizuri sana. Ni kama Mwenyezi Mungu sasa amesema na yametimia sasa, na anasema kwamba Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Na kweli Mungu alikuja kuwakomboa hao Waisraeli na wakarudi nchi yao ya ahadi ambayo walikuwemo baada ya kutoka kule utumwani Misri. Mpendwa taifa la Mungu, somo hili linatutafakarisha sana tunapoendelea na kipindi cha Kwaresma. Ni somo ambalo linatupa matumaini. Ukijaribu kuangalia katika maisha yetu ya kila siku, watu wengi kwa namna moja au nyingine na au kwa nyakati tofauti, au pengine ni wazi sio watu wote, lakini tumeisha kumbwa na maisha tukapigika, na sisi tukafanana kama ile mifupa iliyokuwa bondeni mikavu. Tunaona giza, tumekata tamaa ya maisha. Maisha yana namna yake. Na hapa nilikuwa na tafakari, pengine wewe unayenisikiliza au rafiki yako au jamaa yako, matatizo katika maisha yako mengi sana, na pengine tumekata tamaa. Nilikuwa najaribu kutafakari, ukiangalia kwa mfano, kuna watu wanandoa, kuna watu tunapoongea hivi mume na mke pengine hawasemeshani. Kuna watu ambao pengine wako katika ndoa hawali pamoja. Kuna watu ambao mpaka unaona mtu anakuambia kwamba mimi mume wangu ataniua, mimi mke wangu ataniua, na kadhalika na kadhalika. Watu wanaishi katika mateso, ndoa zimevunjika, watu maisha yamekuwa magumu. Mtu amejenga nyumba kubwa, lakini matatizo ya maisha, mfano katika ndoa yake, hata ile nyumba haoni thamani yake na mara anayokuwa nayo. Hata ile nyumba inakuwa ndogo, inalingana hata na kiberiti kidogo sana hivi, au nyumba inakuwa kama chumba kimoja sana. Ni matatizo hayo. Mtu unafananishwa sasa, unaweza ukajilinganisha sawa na ile mifupa ambayo ni mikavu sana. Lakini maisha bado ni magumu kwa watu wengine. Fikiria ukienda kwa mfano hospitalini. Wakati mwingine tunaweza tukapata ugonjwa kidogo, tunalalamika, tunasikitika, lakini wanasema ukitaka kujua kwamba pengine wewe huumwi sana, nenda kwenye hospitali hizi kubwa. Nadhani baadhi yenu tumeshafika hospitali za rufaa kama Muhimbili. Ukifika pale ndio utaona kwamba kweli kuna wagonjwa. Kuna wagonjwa, magonjwa ya kila aina, watu wanateseka. Pengine hata wewe ugonjwa wako unaweza ukasema ni mdogo sana. Kuna watu ambao yani wanaona giza, wanaona hawatapona. Ni wazi pengine mpango wa Mungu, na wengine mpaka wanakufa. Wengi tunaopoteza ndugu zetu. Watu wanajiona ni kama sasa na wenyewe ni kama mifupa mikavu iko bondeni. Nenda kwenye magereza yetu, kuna watu wamefungwa, wengine wamekata tamaa, wengine wamehukumiwa vifo, hawaoni mbele, hawaoni nyuma. Tena wengine wamedhulumiwa haki zao, matatizo mengine katika maisha. Kila siku kuna wanafunzi wengine wanasoma wanakata tamaa, wengine wameshindwa masomo. Mfano, anajirusha kutoka ghorofa ya 10, anaanguka chini, anapasuka mwili mzima vipande vipande, anakwisha. Wengine wanajipatia sumu. Tunasikia watu wengine wamejiua, matatizo rukuki. Wengine mna watoto wenu, imekuwa ni misalaba mikubwa sana, kama tunavyosoma kwenye njia ya msalaba kituo cha pili au cha tatu, ninayo misalaba mingi. Wengine mwenzangu wa ndoa, joto, kiu, wengine jirani ni msalaba, mpaka unaona maisha yanakuwa magumu. Sasa na sisi unaona tukijitafakari, hatutofautiani sana. Baadhi yetu tuliokata tamaa mbele ya Mwenyezi Mungu, tuko kama ile mifupa ambayo iko kwenye bonde. Sasa Nabii Ezekieli na yeye leo anatuletea habari njema. Tuwe watu wa matumaini. Mwenyezi Mungu bado hajatuacha. Mwenyezi Mungu anataka kukomboa. Kitu ambacho ni cha msingi, tuwe na matumaini kwake. Na unajua ukiwa mtu umekata tamaa kabisa katika maisha, huwezi kufanya chochote. Mwili ni kama unakuwa umesinyaa. Nilikuwa nasikiliza nukuu moja kutoka kwa aliyekuwa ni mke wake kimsingi mpaka leo, aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, wengi tunamfahamu. Mke wake Michelle Obama alikuwa anatoa hotuba fulani, nilikuwa namsikiliza, akasema nguvu ya matumaini. Unapokuwa pengine umekata tamaa, anasema, na unaona unataka kunyanyua mikono, hebu pata matumaini hata kama ni kidogo. Alafu hata kama ni kidogo, hayo matumaini ukiwa nayo, ukaanza kuyafanyia kazi, ukaendelea kukomaa, basi hali yako itarudia kuwa kawaida, na hata kama umepoteza kitu utakipata tena. Kwa ndugu zangu, tusikate tamaa. Nabii Ezekieli anatupa matumaini, tujishikamanishe na Mwenyezi Mungu na tuombeane. Ni wazi tuombeane katika matatizo mbalimbali tunayokuwa nayo, lakini vile vile tusababishiane mtu akawa mkavu kama ile mifupa. Tupeane moyo, tuombeane, tusaidiane na Mwenyezi Mungu. Hicho ndicho kitu anachokitaka katika maisha yetu ya kila siku. Sasa somo la pili ni kutoka Warumi sura ya 8, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 8 mpaka ya 11. Naomba usome basi uitafakari binafsi. Somo la Injili ni kutoka Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya kwanza mpaka ya 45. Ni somo refu lakini twende pamoja. Nitalisoma lote. Najua watu mtanisikiliza, na usibanie wenyewe mnaokuwa kwenye YouTube, mnaonisikiliza YouTube, weka data zako za kutosha. Wengine mnaweka data mnaangalia TikTok, vitu ambavyo si vya msingi sana. Hili neno la Mungu pengine ni vitu ambavyo inabidi tulisikilize vizuri na linatuongoza na kutusaidia. Tutumie pesa kwa vitu vya kimungu Na sio pengine kwa vitu ambavyo havitusaidii sana sana katika maisha. Na sasa hivi ninaposoma somo hili, sitalisoma lote mpaka mwisho alafu nitoe tafakari. Nitakuwa nasoma mistari michache, natoa tafakari, natoa tafakari, nasoma michache, natoa tafakari. Ndio mwendo naotaka kwenda nao kwa siku ya leo Jumapili hii ya tafakari hii. Nasoma Yohane 11 ya kwanza na kuendelea. Mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Betania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Marta dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Kumbe huyu Lazaro alikuwa anaumwa, ndiyo maana ya hawezi. Sasa Lazaro alikuwa na dada zake Marta na Mariamu, tumesikia, na walikuwa hawa ni marafiki sana wa Yesu. Hii familia ya watu watatu, Lazaro, Marta na Maria, walikuwa ni marafiki wakubwa wa Bwana Yesu. Sasa alipoumwa wakabidi wampelekee habari Yesu, na walijua kwamba kwa vyote kama alikuwa anawatibu watu waliokuwa wanaumwa na kadhalika, atawasaidia. Tuendelee. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe wake kwake Yesu, maana yake wakisema, maumbo maana yake ni Marta na Maria, wale dada wawili. Wakasema hivi, Bwana, yeye umpendaye hawezi, maana yake anaumwa. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, maana yake ugonjwa huu haupelekei kifo. Japo kimsingi Lazaro alikufa, lakini Yesu yeye ana maana yake, kwa sababu atamhuisha tena, atamrudishia uzima kadri simulizi linavyoendelea. Kwa hiyo ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Kumbe kupitia ugonjwa huo, pengine na kifo ambacho atakufa, basi Mungu atatukuzwa, na nitaieleza baadaye maana ya neno hilo. Naye Yesu alimpenda Marta na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Kumbe unaona Yesu alipata taarifa, akapewa taarifa kutoka kwa Marta na Maria juu ya ugonjwa wa Lazaro, lakini hakwenda mara moja, akafanya makusudi, akabaki siku mbili zaidi. Tunaendelea na kusoma. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akisema mchana hajikwai. Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Kwa naona sasa hapo wanafunzi wake Yesu anaposema twende kwa Lazaro, wanafunzi wake wanashangaa, kwa sababu kule ndiko walikokuwa wanataka kumuua. Basi kwa hiyo ni kama wanakuwa na wasiwasi. Sasa alipoyasikia hayo, kisha baada ya hayo aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Kumbe unaona wanafunzi wake alipowaambia kwamba amelala, wanafunzi wake walidhani kwamba ni ule usingizi wa kawaida, labda amepata usingizi na kadhalika. Lakini Yesu hakumaanisha hiyo, alimaanisha maana yake kifo. Na ni wazi kwenye Biblia utaona maandiko matakatifu sehemu kadhaa, mtu anayekuwa ameitwa na Mwenyezi Mungu amefariki, ni kama tunatumia maneno amelala usingizi, ni lugha ya kibiblia, lakini maana yake amekufa mtu huyo. Tunaendelea na kusoma somo hili. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini. Lakini na twende kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Haya, tupige stop kidogo hapa. Kwa naona Yesu anasema twende, alafu na Yesu anasema nafurahi kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini. Haya, alafu kitu kingine, Tunamwona Tomaso ambaye tunasema Tomaso ndiye ambaye wanasema doubting Thomas kwa Kiingereza, yule anayekuwa na wasiwasi. Unakumbuka wakati wa ufufuko wa Yesu, Yesu alipowatokea wanafunzi na Tomaso hakuwepo, walipomwambia kwamba amefufuka, alisema mimi siamini mpaka niweke mkono wangu kwenye zile sehemu za misumari na kadhalika. Lakini Tomaso pengine tunamhukumu vibaya kwamba ni Tomaso mwenye wasiwasi, lakini hapo unaona kwamba Tomaso tunaweza tukamwona ni mtu ambaye ni haogopi, mtu ambaye ni shupavu. Alisema twende kule kwa kina Lazaro ambako alikuwa nimeshamtisha Yesu kumuua na tufe pamoja naye. Ni mtu gani ambaye ni shupavu kama huyu? Kumbe unaona sura nyingine ya Tomaso ni nzuri sana. Basi watu wengi wanamhukumu kwamba ni Tomaso yule basi ambaye anakuwa na wasiwasi, ambaye anataka amini baada ya kuona, lakini mtu shupavu hapa kwa anasema twende na Bwana Yesu hata tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Basi tusimame tena hapa kidogo. Siku 4 wanasema Yesu kimsingi alifanya makusudi. Najua alichelewa siku 2. Sasa baadhi ya wataalamu wa Biblia wanasema siku Yesu alipoletewa habari inawezekana ikawa ni siku moja. Akakaa siku 2, maana yake zikawa siku 3. Siku ya 4 Yesu ndiyo sasa iliyofuata Yesu anapoenda kule, maana yake zimetimia siku ngapi? Siku 4. Sasa siku 4 tena zimetajwa mara mbili kwenye somo hili, ina maana fulani. Kadiri ya tamaduni za Kiyahudi wakati wa Yesu ile karne ya kwanza, Wayahudi walikuwa wanaamini kwamba mtu akifa kwa muda wa siku 3 akiwa amekufa au amezikwa hajazikwa, wanasema roho yake inakuwa karibu na ule mwili kwa namna fulani. Lakini baada ya siku 4 roho ni kama inakuwa imepoteza matumaini, sasa ndio inapotea, inaondoka jumla. Na hapo ndio nasema sasa hapa kwa kweli hata iweje mtu hawezi kufufuka. Kwa hiyo unaona Yesu alifanya makusudi, maana yake angeweza kuja siku hiyo hiyo aliyokufa Lazaro, au angelikuja siku ya pili, lakini kwa imani hizo kwamba labda roho iko karibu, labda watu wasingelikuwa na imani kubwa sana kwamba Yesu amemfufua, labda alikuwa hajafa vizuri kwanza na roho ilikuwa iko karibu. Kwa hiyo Yesu alijichelewesha makusudi siku 4 ndipo akaenda. Na tutasikia kwamba mpaka alikuta mwili umeshafanya nini? Umeshaanza kunuka. Kusudi atakapomfufua waamini kwamba kweli amemfufua, alikuwa amekufa kufa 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 kabisa. Basi na Betania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi, na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Marta na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Marta aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Marta akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwa hapa ndugu yangu hangalikufa. Maneno kweli, unaona, anajua alivyowapenda Yesu na kadhalika. Alijua kwamba ni wazi alivyokuwa Yesu angelifanya kitu Lazaro asingelikufa, kwa sababu alishaona Yesu anatenda miujiza na kadhalika, kuwaponya watu na kadhalika. Basi tuendelee kusoma. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Marta akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Unaona, Marta hapa alishasikia Yesu anaongelea habari za ufufuko juu ya siku ya mwisho pengine. Lakini hasa zaidi cha msingi kabisa katika Agano la Kale, ukisoma kwa mfano hata kitabu cha Danieli, imeandikwa kwamba watu wafu watafufuliwa siku ya mwisho. Kwa Marta kwa kuambiwa na Yesu maneno haya, alijua kwamba ndio mafundisho ambayo walikuwa nayo kwenye dini ya Kiyahudi, wafu watafufuliwa siku ya mwisho. Lakini Yesu akamwambia hivi, mimi ndimi ufufuo na uzima. Na naweka stop hapa, kuna fundisho la msingi. Yesu anasema mimi ndimi ufufuo na uzima. Mpendwa ndugu yangu unayenisikiliza na unayenitazama kupitia vyombo mbalimbali, Yesu ndiye ufufuo na uzima. Na ukawe ukijua kwamba kwa mfano mtu ambaye anajiita ni Mkristo lakini ana wasiwasi au haamini kama Yesu alifufuka, basi mara mia uhamie labda dhehebu ambalo sio la Kikristo. Mtu akisema Yesu hakufufuka, maana yake unakuwa umetengua kabisa imani kabisa ya Ukristo wetu. Na Yesu kama asingelifufuka, maana yake labda Yesu angelikuwa ni kama watu mashuhuri ambao walishawahi kuwepo ulimwenguni. Kuna watu ambao walishatenda labda miujiza kadhaa kadhaa hapa na pale, lakini Yesu kwa kufa, kwanza kuteswa, kufa na kufufuka, hasa kufa na kufufuka kutoka katika wafu, Yesu alishinda mauti, Yesu alishinda kifo, na hakuna mtu yote ulimwenguni ambaye alishawahi kufa na kufufuka.
Kama utasikia na habari tu basi simulizi, watu wanajifurahisha kwamba sijui Nyerere, watu wengine walikuwa wanasema kwamba labda utamwona sijui Yesu Nyerere alipokufa sijui alionekana bungeni na kadhalika. Hizo ni simulizi za watu, basi wanajifurahisha na kadhalika. Huwa vitu vipyo unasikia habari za hapa na pale. Kwa hiyo ndugu yangu, napenda kuimarisha katika imani. Kama bado kwa mfano na wasiwasi au ulikuwa hujui fundisho hili, ni kwamba bila Yesu kufufuka, yani pengine hata sisi tusingelikuwa hapa tunafanya fundisho hili la imani, au tusingelikuwa Kristo. Yesu kufufuka ndicho kiini kabisa cha mafundisho yetu, kati ya vitu ambavyo ni vya msingi tunavyofundisha na kanisa linasema tuendelee kuviamini, na ni maandiko matakatifu hapa. Ndiyo. Sasa mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Kumbe unapokuwa unaamini, hata kama umekufa basi bado unaishi, kwa sababu roho yako bado iko na Mwenyezi Mungu. Na hata siku ya mwisho Yesu atakapokuja tena mara ya pili, ndiyo tutafufuka katika miili mitukufu. Kwa ndio maana hata watu tunapowaombea wanaokuwa na muamini katika Kristo, ni wazi wanakuwa wamekufa kimwili, lakini roho zao zinaendelea kuishi. Na ni wazi kama ulikuwa unaishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, maongozi ya Mwenyezi Mungu, tena roho yako ndio inaendelea kuishi vizuri pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini yote hayo tunamwachia Mwenyezi Mungu anayeona ya sasa, lakini vile vile anayeona ya baadaye. Basi naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake, akamwita umbu lake Mariamu faragani. Martha anaenda kumwita ndugu yake faragani Maria, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwapo akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwepo hapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Kumbe walienda naye wakajua anaenda kulia pale makaburini, ni wazi alikuwa ameitwa na Yesu. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama usingelikuwa hapa ndugu yangu hangalikufa. Maneno kama ya Martha aliyoyasema. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mumemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Yesu aliumia, alimpenda Lazaro. Na ndiyo maana hapa Mtakatifu Agustino wa Hippo kuna maneno alisema hapa, akasema Yesu alilia ili kutufundisha sisi kulia. Tukiwa na maana kwamba unajua unapokuwa umepatwa na msiba kuna vitu vingi vinajichanganyikana hapo. Kwanza ni kule kumkosa ndugu yako aliyekufa. Watu wengine unakuwa na hasira, kwa nini kifo kimemchukua. Watu wengine unalia na kuhuzunika, huwezi ukajua huyo marehemu alikuwa anakusaidiaje wewe. Pengine ni mwanafunzi ndiye alikuwa anakulipia, au ni mtu ambaye ulikuwa unamtegemea katika maisha, we ni tegemezi kwake. Vitu vingi, vitu vingi sana. Mtu unapoona analia, mimi wanaona wakati nimezika watu wengi ni wazi kwa kama padre, hasa kina mama, unakuta pengine hata pale makaburini mpaka wanataka kujirusha kaburini kwamba azikwe na yule marehemu. So unashangaa we mama, tukianza kurusha udongo kweli utatoka kule kaburini. Lakini basi yote hayo ni majonzi ambayo yanatupata sisi ambao tunakuwa tumefiwa. Najua kila mmoja wetu amefiwa. Kuona Yesu aliguswa kama binadamu, kwa sababu Yesu alikuwa mwanadamu na mtu aliguswa, akaumia, akalia kwa sababu alimpenda Lazaro, lakini vile vile kama kiumbe. Kwa hiyo Mtakatifu Agustino anasema Yesu alilia kutufundisha sisi kulia. Na ndiyo maana mimi nasema hivi, kama umefiwa, unaona kwamba una uchungu, unataka kulia, lia sana. Na watu msiwazuie, hata kama wanapiga kelele, wache walie. Namna hiyo ule uchungu unazidi kupungua. Japo kuna kitu kingine sasa ambacho huwa sikipendi. Siku hizi kuna sehemu mbalimbali nasikia wanakodi watu wa kulia. Yaani mtu amefariki, watu wanaenda kukodi watu wa kulia. Sasa sijui wanalia au watu na wanalia kweli kuliko hata wale wenye uchungu. Kwa sababu wale sasa ni kama wamejifundisha namna ya kulia, Basi unashangaa sasa wanalia ili iweje? Kumpatia sifa yule mtu kwamba labda alikuwa anapendwa na watu au nini? Lakini basi ndivyo binadamu sisi tulivyo. Nigeria kule huo mchezo upo sana. Lakini nimesikia na Tanzania Kukodi watu wa kulia msibani na kwenyewe vinaanza kuingia. Nadhani kitu hicho si kizuri, si kizuri kabisa, ni maigizo. Tusiigize misibani, tuwaombee watu wetu na tuwasindikize vizuri. Basi Wayahudi wakasema walipomwona Yesu analia sasa, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya huyu asife? Wengine wanakejeli sasa, wanamkejeli Yesu kama yule kipofu aliyefanywa aone na Yesu akamrudishia kuona, Kwa nini hakuweza kumfanya huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi. Nalo lilikuwa ni pango, walikuwa nazika kwenye mapango. Sisi tunachimba makaburi kwenda chini. Wengine walikuwa kwa wakati wa Yesu, kwa mfano kama ni mlima hivi, kama kijilima na nini, wanachimba hivi, au sasa la Lazaro ilikuwa kama pango fulani hivi. Basi wameweka mwili huo, halafu wameweka jiwe. Basi na jiwe lilikuwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Marta dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana ni siku 4 mwili unanuka, maana amekaa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Yesu anasali, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Kumbe Yesu anasali, anamshukuru Mungu kwamba anamsikia, ila kwa ajili ya watu walioko hapa Yesu anasema anataka litendeke jambo sasa atakalolitenda, ili watu waamini kwamba wewe Mungu ndiye uliyenituma. Maana yake Yesu kuja ulimwenguni. Naye kisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa Lazaro, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Sasa nilikuwa najiuliza hapa, sijui watu walionaje shughuli hiyo. Maana jaribu kuona kwa mfano wakati wa msiba, maiti yuko kwenye jeneza pale kwenye sanduku. Kwa mfano jeneza tu litingishike pale msibani, watu wanaweza wakatimua mbio, kwa sababu najua mtu akishakufa watu kwanza wanaogopa, wengine hawataki kumuona hata mwili ule. Sasa jeneza hivi tu kidogo, sasa Lazaro ametoka na yale masanda na nini na usoni amefungwa hivi, basi akatoka. Alafu Yesu akawaambia, mfungueni, mwacheni aende zake. Sasa sijui watu waliokutana na Lazaro wengine walikuwa hawamogopi sasa, lakini hapa Biblia haielezi. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Huu mstari wa 45 wa mwisho. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Hapa ndipo Yesu aliposema kwamba haya yanatokea kwa Lazaro kuugua na kufa ili utukufu wa Mungu upate kuonekana. Ni kwa namna ya mbili. Unaona hapa watu walimwamini Yesu. Hapo Yesu, Mungu ameinuliwa, Mungu amepewa sifa, Mungu amepewa utukufu kwa sababu watu wamemwamini yeye kwamba kweli ni Mungu. Lakini kitu cha pili, Mungu alipewa sifa na endelea kupewa sifa kupitia kifo hiki cha Lazaro kwa sababu moja kubwa, kwamba hiki kifo cha Lazaro, unajua ukisoma mistari inayofuata, sura inayofuata, baadhi ya watu sasa wale Mafarisayo walisema kwamba watu wengi wanaanza kumfuata Yesu sasa, wakaanza kupanga ili wamuue tena Lazaro. Fikia watu tunavyokuwa. Lakini ukiingia kwenye miguu ya wale Mafarisayo na wale waandishi, ni kweli walikuwa wanalinda dini yao, lakini siwezi nikawatetea, ni wazi kwamba walikuwa wanataka kufanya kitu ambacho ni kizuri. Mtu ametenda wema, amerudishiwa uhai, unataka kumuua tena? Unaona? Lakini Mungu anapewa sifa tena, na naongezea pointi nyingine ambacho ndicho kikubwa zaidi sasa, kwa sababu kati ya vitu vilivyopelekea Yesu kukamatwa baada ya watu wengi kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo, wakaanza kumwamini, ndio hasira ikazidi kwa wale Mafarisayo. Unaona?
na ikapelekewa Yesu kukamatwa, na kukamatwa kwake, kuteswa na kufa na kufuka, sasa ndio utukufu wa Mungu unaonekana. Yesu ndivyo anazidi kuinuliwa, Mungu ndivyo anavyozidi kuinuliwa, Mungu ndivyo anavyozidi kupata sifa, jina la Bwana linaenea na Mungu anapata sifa zaidi. Na narudi pale nilivyosema dakika chache zilizopita kwamba ufufuko wa Yesu sasa ndio ukafanya sasa kila kitu sasa kiwe ndio juu kabisa. Yesu amefufuka na ndiyo imani yetu. Nimeeleza kwa kirefu na nimebadili utaratibu wa kusubiri nihubiri mwishoni. Nilikuwa nachukua mistari michache michache kwa sababu ilikuwa inanigusa sana na naamini na wewe imekugusa. Basi tuseme nini basi? Ndugu zangu, naendelea na mada ile kwamba ya mateso. Watu nateseka ni kama mifupa ya aliyoonyeshwa Nabii Ezekieli katika somo la kwanza. Unamwona huyu Marta na Mariamu, na wenyewe walikuwa kwenye dimbu, walikuwa kama kwenye shimo la mateso, wameuliwa na kaka yao na wamefiwa. Na mnajua tunavyofiwa, tunavyokuwa na sisi tunakuwa kama mifupa mikavu, wakati mwingine tunakosa matumaini. Lakini Yesu unaona anawapa matumaini kwa sababu walimwamini nani? Walimwamini Yesu. Kwa na sisi narudia tena kusisitiza kwamba tuwe na matumaini, na hasa tunapoendelea na kipindi cha Kwaresma na siku zetu zote, hata tukipotelewa na ndugu zetu hawa kifo sasa, na wenyewe walikuwa kama mifupa iliyokufa, lakini sasa Yesu sasa anawapatia uhai, anawapa matumaini. Sasa nimalizie kabisa kabisa na wimbo wa katikati. Wimbo wa katikati bado unaendelea na dhamira ile ile, ni Zaburi ya 130. Na zaburi hii ni kama ombolezo, na hii zaburi ni mojawapo ya zaburi zile saba za toba, yani zaburi ya 6, zaburi ya 12, zaburi ya 38 na 8, zaburi ya 51, zaburi ya 102 na hii zaburi yenyewe ya 130. Mtu huyu anasikitika kwa ajili ya dhambi zake, na yeye anakuwa sasa yuko tafikiri kama ile mifupa tuliyoisikia. Anasema hivi, toka shimoni. Biblia zingine inasema toka vilindini, toka kilindini, kilindini. Maana yake toka shimoni na kulilia, e Bwana. E Bwana, uisikie sauti yangu. Anateseka, sikiliza sauti yangu. Masikio yako na yasikilize sauti ya maombi yangu. Kama we Bwana ungeweka kumbukumbu ya dhambi zetu, we Bwana, nani angesimama? Anaomba, Bwana sikia sauti yangu, uniokoe mateso niliyokuwa nayo, dhambi zangu na kadhalika, niokoe. Unaona? Na anasema yani ukiweka kumbukumbu sasa nani angesimama? Basi nisaidie kwa sababu ni wa dhambi. Lakini sio kwamba nataka kutetea wa dhambi kwamba basi sote ni wa dhambi hivi hivi. Hapana. Hapana. Anaona uchungu wa dhambi yake, ni moyo wa toba. Mtu kama huyu pengine anaweza asitende dhambi tena. Na ndio maana tunafundishwa kwamba unapotenda dhambi kwamba kesho nitaenda kuungama, nitaenda kwa padre, ni kosa kubwa sana. Ni dhambi kimsingi nyingine ya pili. Inabidi unapoenda kuungama, fanya toba na udhamirie kutotenda dhambi tena. Na kimsingi kibidi hata ulie kwa sababu ya dhambi zako hizo. Huyu mtu anasikitika. Alafu anasema mstari wa 4, lakini kwako kuna msamaha ili watu wakutumikie kwa uchaji. Na mungoja Bwana, roho yangu inamungoja na ninatumania neno lake. Ana matumaini iliyokuwa nasema kwamba tuwe na matumaini hata kama tumepigika, hata kama tumekuwa kama mifupa mikavu. Alafu anasema Israeli mungoje Bwana, kwa maana kwa Bwana kuna fadhili, kwake kuna wokovu mwingi. Tena Biblia nyingine inasema kwamba wewe una msamaha mwingi, una msamaha mwingi ili watu utakapokuwa unawasamehe basi wewe uogopwe, uogopwe. Kwa maana yake Mungu anapata sifa, Mungu anainuliwa kwa sababu anatusamehe dhambi zetu. Ndugu yangu, tunapoendelea na kipindi cha Kwaresma, endelea kufanya toba. Kama umepoteza matumaini, kuwa na matumaini. Nenda ukatubu dhambi zako. Wakati mwingine dhambi zetu zinatuingiza, tunakuwa wafu kabisa, tunakuwa kama watu tunaonuka. Na ndio maana ukisoma Zaburi ya 38 na yenyewe niisome tumalizie tafakari yetu hii, inasema hivi, ambayo na yenyewe ni Zaburi ya msamaha. Inasema hivi: Bwana, usinipatilize kwa hasira yako, wala usiniadhibu kwa ukali wako. Naona natubu, anasema usiniadhibu na kuomba Bwana. Mishale yako imeniangukia Na mkono wako umenishukia. Hakuna kitu kizima mwilini mwangu. Yani hakuna kitu kizima, ni kama ile mifupa yani ya Ezekieli, kwa sababu ya hasira yako. Hakuna afya katika mifupa yangu, mifupa yake haina afya huyo mtu, kwa sababu ya dhambi zangu. Hana afya, mifupa yake haina afya kwa sababu ya dhambi zake. Kwani makosa yangu yamenifukiza kichwa, kama mzigo mzito yamenilemea. Unaona anavyotubu. Vidonda vyangu vinanuka na kuoza, vidonda kwa sababu ya dhambi. Unajua tunapotenda dhambi ni kama vidonda vinavyonuka. Tumrudie Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ujinga wangu. Anaona ni ujinga wake, ndio maana ananuka kwa sababu ya dhambi zake. Nimeinama na kupindika hadi chini, natembea kwa huzuni mchana kutwa, viuno vyangu vya uma kwa homa, mpaka viuno vyake vinauma kwa homa, wala hamna afya yote mwilini mwangu. Nimelegea, nimepondeka kabisa, ninapiga kite kutokana na msongo wa moyo. Huyu mtu ni kama wale Waisraeli waliokuwa utumwani. Tumalize kwa kusema hivi kwa sala hii fupi kwamba Mungu tunakushukuru, Mungu tunakushukuru tena kwa zawadi ya kutuletea Bwana wetu Yesu Kristo kuja kutukomboa. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai na mambo mema mengi unayotutendea katika maisha yetu. Tunataka utuinue kutoka tulipoanguka, kutoka katika dhambi zetu. Utuinue pale ambapo tuko katika kama mifupa iliyoko kwenye bonde au kaburi ambayo haina uhai, turudishie uhai. Mungu, tutubu dhambi zetu, tujalie moyo tukurudie wewe, na hasa katika kipindi cha Kwaresma tutubu dhambi zetu vizuri, tuanze tena maisha mapya ili siku moja tuione nchi ya ahadi. Yote kwa sifa na utukufu wa Mungu. Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo.